Sasa telemi.
Karibu wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na mwamba aliye hai.
Lelelelelelelele.
Tusikilize wimbo hii ya mtumishi wa Mungu Steve Mwanza, inaitwa Mulongoli Soni. Merci.
Eza nani eyebile
Merci Jésus.
osilisi soni na ngai, Nzambe na ngai, eza nani yaya, eza nani Yesu?
Hallelujah. Karibu jameni, na Mungu awabariki.
Est-ce que ta maladie est plus forte que mon Dieu? Non, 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 non. Est-ce que tata mwasi na yo aleki Nzambe na makasi?
Mulongoli Soni.
Te, te, te. Non, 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 non. Est-ce que célibat na yo eleki Nzambe na makasi yo?
Wimbo unaitwa Mulongoli Soni ya Steve Mwanza.
Non, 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 non. Est-ce que kozanga bana eleki Nzambe na makasi yo? Non, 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 non.
Hallelujah.
Yemba na ngai, il est capable. Capable na ngai, Yesu na ngai, yo, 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 yo. Oh. Il est capable, Nzambe yo.
Merci Jésus. Jésus il est capable.
Aza capable, aza capable, ya, ya.
Hallelujah. Alongolaka soni.
Yemba aza capable, Yesu.
Merci Jésus, il est capable.
Capable na ngai yo.
Ya. Connexion leo inaniachia niraje kabisa. Karibu karibu sana pale, muziki ilikuwa mzuri ya Steve Mwanza, lakini naona vraiment connexion ilianza vibaya kabisa. Ila tutajitahidi tu kusudi tufikie katika somo ya leo. Shetani apende asipopenda, kiukweli kabisa lazima tutafundisha. Haleluya. Muziki ilikuwa mzuri ya Steve Mwanza, lakini niliona connection ilikuwa tu vibaya. Amen, amen. Basi pamoja na hiyo nitaomba tu Mungu, alafu tuendelee na somo yetu. Muziki haitatuzuia tusisikilize neno la Mungu. Wa milele Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, ninakushukuru sababu uko mwema asubuhi ya leo, ambaye nimepewa tena kibali machoni pako kusudi nipeleke ujumbe asubuhi ya leo kwa watoto wako. Baba, najua kila siku na kuwaka pamoja na mimi, na hakuna siku niliwahi kuwa peke yangu Baba ukaniacha. Acha tena mchana wa leo uwe pamoja na mimi kusudi neno lako litembee ulimwengu pote, lipate kusaidia taifa lako. Baba, naomba mafuta kutoka kwako, naomba uweza kutoka kwako, naomba nguvu za Roho Mtakatifu, nipe ufunuo katika neno, miujiza yako ifatane pamoja na mimi, neema yako iwe upande wangu mchana wa leo. Naivunja mipango yote ya giza, hewa yote ya kuharibu mtandao, ya kuikataza ujumbe siende mbali, kwa jina la Yesu. Kila vita yote ya mapepo, nguvu zote za uchawi, mipango mabaya yote kwa ajili ya mchana wa leo, naiharibisha na kuiseta baso la milele kwenye moto wa Gehena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, shusha moto wako, teketeza na urambe kila madhabahu ya Baali. Bendera yako ipepee asubuhi ya leo. Utakaponijalia hii neema Baba, kunayo sifa na utukufu itakurudilia kwa jina la Kristo Yesu. Amen. Haya, karibu we mwenye uko pale, Mungu akubariki sana. Nitakupatia tu tangazo moja tu kidogo tu, alafu nikupatie somo letu la leo. Tangazo tunayo ni hii. Leo tunayo mkutano mzuri sana saa 11 hapa kwetu ku Jesus Comes Soon. Tuna mkutano mzuri na tunayo pia mhubiri mzuri mgeni wetu kutoka Dallas ambaye anaitwa Pastor Anthony Blessing. Amen. Iko hapa, amefika tayari usiku na hivi anapumzika kidogo kwenye hotel. Saa 11 tutakuwa naye ku Jesus Comes Soon. Karibu, karibu jameni, tubarikiwe pamoja. Usikose hii samedi sikukufie bure. Amen, amen. Kuja tusikilize mtumishi wa Mungu ametuletea ujumbe kutoka Dallas. Ni mhubiri mzuri tangu Afrika, namjua huyu baba, mhubiri mzuri mzuri sana. Na huyu kwangu ni baba kwa sababu Huyu njo aliombeaka ndoa yangu na Mama Edite, njo mwenye alifungaka ndoa yangu na Mama Edite, kwangu tena ni baba mzazi. Kwa hiyo nampokea tate kabisa, tunapokea tate hapa kwetu ku Jesus Comes Soon. Kwa hiyo msikilize, anaitwa mchungaji Anthony Blessing. Na tutaanza na saa 11. 17h juste waimbaji wanaanza kuimba. Hivi ni programu ya leo. Kesho Jumapili, kesho Sunday, tunaanza saa 11, no tunaanza na saa 5 za asubuhi, na hiyo saa 5 mkutano haitakuwa ndani ya kanisa, tumeiweka nje. Mkutano itakuwa nje, ni croisade kabisa. Amen, amen. Tumealika na wengine kutoka sehemu mbalimbali waje tumsikilize mtumishi wa Mungu Blessing. Amen, amen. Basi ndio programu tuko nayo ile. Leo ni saa 11. Kesho ni saa 5 kama kawaida, muda ambaye tunaanzia kako tu. Karibu kama uko hapa Georgia, watoto wa Jesus Comes Soon na wageni, mkuye tumtie moyo Pastor Blessing Anthony. Amen, kutoka Dallas. Basi acha tuangalie vile tutasikiliza neno letu la siku ya leo, lakini nataka sema nitakuwa kwa ufupi sana. Nitatumia leo dakika chache kabisa. Nikifanya hata 40 minutes itakuwa mingi. Sababu gani? Kwa sababu niko busy sana. Niko busy sana sababu tuko na mgeni, tuna maandalizi mingi hapa sasa hivi saa 11 inakuwa inaenea. Lazima pia nipate namna ya kumuencadrer kila kitu, nikuwe pamoja naye. Ndio maana nitakuwa na dakika chache tu kisha nikuache. Na kwa nini pia nitakuwa na dakika chache? Kiukweli sikukuwa mprogram ya leo. Juzi mimi nilisema yangu tu msemo. Ndio maana haukuona mimi naandika teme. Kwa nyinyi marafiki zangu ambao tunakuwa pamoja na nyinyi, kama hukuona mimi natia teme, jua ya kama siyakuwa mhubiri, hayakuwa mahubiri yetu wala hayakuwa mafundisho. Wakati mwingine naweza andika tu jambo pale kama neno la kusaidia, neno la kizee, lakini haijakuwa teme ambayo tutafundisha ama tutakuwa na mafundisho. Alafu mimi niliweka tu teme, alafu nyuma ile teme no niliweka tu msemo, haikukuwa teme. Nikaona wengine wanasema tunaingoya kwa hamu, tunaingoya kwa hamu, wengine itakuwa siku gani? Ai ai ai. Nikafikiria sasa hapa nisipokuja hapa kwa hii muda wetu itakuwa sekomsi niliweka teme pale na sikukuwa mwaminifu kuonekana. Amen, amen. Basi kwa hiyo nikamwambia Baba, nipatie nafasi uniwezeshe, nipatie neno kupitia hii msemo, tupate yako kile kitatusaidia zaidi. Amen, amen. Hii ndio maana mimi nataka kuonesha kiukweli sikukuwa kwa hii program kabisa. Niliandika yangu tu msemo, kama vile mtu anaweza andika pale ya kwamba mtoto asiyekubali kufunzwa na wazazi hufundishwa na dunia. Kama hivyo tu tunaandika kaandika. Njoo sina mimi niliandika. Amen, amen. Lakini sasa nyewe wenyewe mkaigeuze kageuka teme kwa maneno mlitiatia pale, basi na mimi nikataka uaminifu ikue. Ndio maana nipenda pia nikufasirie siku nyingine ukiona sikutia teme, jua kama haijakuwa somo ambayo tutakuwa nayo. Amen. Nafikiri pale umenipata vizuri. Sasa tunatazungumzia hiyo hiyo neno gisi likuwa. Nilisema hivi, kama upendo inatoka, lazima chuki iingie. Amen. Kuna mtu ananisikiliza pale? Nilisema hivi, upendo inapotoka katikati ya watu wawili, hakuna kitu kingine kinaweza ingia kama haiko chuki wala fitina. Sifa kwa Yesu milele. Mama Odete huko pale Materesi. Hakuna mtu anaitwa pale Eliza Blessing mwenye iko pale mbele yangu, abarikiwe. Nasema hivi, upendo ikipata mlango ya kutoka, lazima chuki nayo ipate mlango wa kuingia. Hapa njo somo yetu iko. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Kama upendo inaweza pata mlango ya kutokea, ni kusema chuki nayo lazima ipate mlango ya kuingia. Juu tusidanganyane.
Kwenye kulikuwa watu wawili walikuwa na upendo, wakiachana tu lazima chuki, fitina ipate mlango wa kuingia. Sifa kwa Yesu milele. Eske mnanisikia? Nasema uongo wala hapana? Juu ya nini mimi nasema vile? Kwenye kulikuwa Mungu, kama Mungu haiko tena, lazima shetani naye aingie pale tu. Juu tuko na vitu wili hapa chini ya jua, tuko na Mungu na tuko na shetani. Sasa kama mtu hana Mungu, lazima akubali kama iko na shetani. Sifa kwa Yesu milele. Mko pale mnanisikiliza vizuri? Kwa nini mimi nasema vile? Wapendwa katika Bwana, neno ambaye inaitwa upendo inarepresente Mungu, na neno ambaye inaitwa chuki inarepresente shetani. Amen. Tuko tayari pale mnasikiliza bien? Nataka ufate mashauri hii. Sitakuwa mhubiri na siko kama vile mwalimu. Nataka nishaurie tu kwa 40 minutes kisha nikuache uende zako. Amen. Ukiona panasimama upendo mbele yako, pito naona picha ya Mungu. Yaani jina ya upendo inamaanisha Mungu. Na ukiona mbele yako panasimama kitu kinaitwa chuki, pita unajua kama ni shetani anasimama mbele yako. Sababu chuki inamaanisha shetani. Mnasikiliza vizuri? Sasa mimi nataka kukuonesha kwa nini nilisema upendo ikitoka tu mumutu, lazima shetani naye aingie haraka ikale pale kwenyewe upendo ilitoka. Lazima chuki ingie ipate fasi pale kwenye upendo ilitoka. Nikusema Mungu akienda nje ya mtu, shetani anaingia na ikala. Amen, amen. Mko pale mnanisikiliza vizuri? Watu wa Mungu, acheni niwaambie. Acha tusome kwanza hii verse, tusikie kwa nini niko nataka zungumzia juu ya upendo na chuki. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 15. Tusikie Biblia inasema nini. Inasema kila amchukiae ndugu yake huyu ni muuaji. Nani mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Amen. Sina verse za mingi. Hii moya tu ikuishie yako sasa serumu. Hii moya tu. Narudilia, mimi nasema hivi, kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari tu wa 15. Inasema hivi, hii ni Kiswahili. Si nishawaambia niliwaachia anglais yenu. Muitokoteshe. Nilishawaambia hapa hapa mwa Kiswahili ndio nilishawakilia. Kila amchukiae ndugu yake huyu ni muuaji, ni génocidaire, ni criminel. Haiko mimi ndio niko nasema. Kila amchukiae ndugu yake ni muuaji, numwichanyi, numwichanyi, ni muuaji, criminel. Ay, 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 ay. Nanyi munajua ya kuwa kila muuaji, génocidaire wowote, criminel wowote, muuaji hana uzima wa milele ambaye iliyo ndani yake. Huyu ni kila amchukiae ndugu yake. Hata nikisema aye pale, kama ukusikia tu na utasikia juu ya chuki. Kila amchukiae ndugu yake ni muuaji. Huu ni Yohana wa kwanza ndio tulikuwa tunasoma. Nikakomprendre kumbi kila achukiae ndugu yake ni muuaji. Ni kusema hauwezi uwa mtu kama uyaanza kumchukia.
Unasikia peti yangu Cedric? Mbele mtu enda uwe mtu, unaanza muua kwanza mkiroho mchuki, unakuya mumalizia kimwili na chuki lishamuua zamani. Sifa kwa Yesu milele. C'est-à-dire hauwezi wekea mtu karuo kuchakula. Karuo ni sumu. Kuna watu hawayole Kiswahili. Mimi napenda nikufasirie mtu asikie biebiko. Sipende niseme lugha nyingine kisha nichange mwenyewe kuendana na ile nafaa usikie kulugha yenye niko naongea hapo. Karuo maana yake ni sumu kwa nyewe watu ya Kenya muyoe karuo na Tanzania. Mtu hawezi tilia ndugu yake sumu kuchakula kama yaanza kwanza kumupangia. Ni kusema unaanzaka kwanza kumuwazia, unaanzaka kwanza kurekipere chuki. Shetani anakuya kwanza na kuletea chuki, anakuvalisha hayo ndani. Sasa ile chuki yako njo inaanza enda polepole kwenda kumauaji. Sasa inaanza ende kanatafuta kwenye sumu iko, inatafuta kwenye karuo iko, njo unakuya kumwangukia hapo, unamvalisha mchupa ya koka, unamvalisha msombe na bugali, mwenzako anakata moto. Me chuki ilikuwa ilishamumaliza. Alafu sasa nilisoma hii verse, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kumbukisha kuwa tuna chuki na ndugu yako, rafiki yako nabakia naye chuki. Pita unayua kama miongoni mwa benye balifanya genocide na we uko amo. Sifa kwa Yesu milele. Nasema hivi, kama tu ndani mwako unayua kama ulishayala na chuki, chuki na ndugu yako, hene, conflict, ni kusema miongoni mwa benye balifanya genocide, benye balichinja watu, benye balipiga watu masasi, benye balichinja na kuua watu, na weye uko amo. Sifa kwa Yesu milele. Uko pale. Kumbi chuki ni kisu, chuki ni silaha, chuki ni mpanga. Ukichukia ndugu yako uko muuaji. Haiko minjo minasema. Verse ya mwisho njo inatakatisha. Inasema eske mulikuwa munajua ya kwamba kila muuaji wowote, njoo mtu wa chuki, ile chuki yenye uko nayo na ule mama mwenzako, aseme mulikuwa munajua ya kwamba mtu wowote wa chuki huyu hana sehemu ndani mwake, amwezi kuwa uzima wa milele. Hapana. Vanessa, uko nasikiliza? Nikasoma hii verse nikasema njoo hivi. Kumbe watu biko nenda banachinjana chinjana, banamalizana, balishauana uana mkiroho. Bengine biko natembea kumbe zao balishabachinja chinja na machuki, chinja chinja na mahene na makonfli. Ulishachinja unachoka. Aseme sasa huyu mtu wa chuki ndani mwake hamuna hamo uzima wa milele. Hana sehemu paske iko tiwe muuaji mwa wa grave. Sifa kwa Yesu milele. Mnasikiliza vizuri pale kwa ile introduction ya ile verse yetu. Manake kama uko na chuki na shangazi yako, na chuki na demai yako, uko na chuki na mwenzako wowote, fitina kabisa chuki. Donc sasa uko na mpanga njoo uko natembea naye. Sasa uko na kisu kabambi yenye uko natembea naye, uko na mchinja kila leo. Bwana Yesu aturumie. Mnasikia pale intro yangu kule njoo niko naenda. Maki mimi nataka leo kuondoa kitu kinaitwa chuki. Manake ndani ya watu wawili kama kulikuwa kuamuru, upendo ilikuwa. Ikitoka tu, msidanganyane, pale palishaingia nini? Shetani alishaingia. Chuki ilishaingia. Amen. Acha basi tusikilize neno, tusikie inasema hivi. Hapa mdunia kwenye tuko tunakuwaka na vitu mbili. Hapa mdunia tuko na vitu mbili. Mwanadamu yuko na vitu mbili.
Kitu ya kwanza, mwanadamu wowote anakuwa na kizuri yake na iko pia na kibaya chake. Huyu njo mtu. Binadamu wowote aliyezaliwa na mwanamke hapa chini ya jua anakuwaka na force yake na iko na faiblesse yake. Iko na kwenye anaweza na iko na kwenye anashindiwaka. Amen. Nataka munifate vizuri kabisa. Hii ni mashauri ambayo itakusaidia ndugu yangu, uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Katolika. Hii ni mashauri ya kukusaidia tu. Mwanadamu wowote hapa chini ya jua anakuwa na vitu mbili. Kama hana nguvu, maana yake kuna udhaifu. Na akikuwa na nguvu, lazima pia akuwe na udhaifu. Akikuwa na mazuri yake, lazima pia akuwe na mabaya yake. Njoo mtu ule, awe pastere, awe apotre, awe mtume, sijui awe nabii, awe mwalimu, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe muombaji, akuwe mwimbaji, awe Muislamu, akuwe padiri. Binadamu wote hapa chini ya jua iko na mazuri yake na iko na mabaya yake. Kuna kwenye anaweza na kuna kwenye haweze. Amen, amen. Unasikiliza vizuri? Huyu ndio mwanadamu. Sasa kuna mtu mwenyewe unaweza mpendea mu maisha, unamfurahia sana, unampenda sana juu ya vizuri vyenye amekutendea. Me unasahabu kama huyu mtu kesho anaweza badilika. Sifa kwa Yesu milele. Hakuna mtu anaitwa Immaculée pale. Mungu ambariki. Nasema hivi, unaweza mpenda mtu unamfurahia sana, unasikia huyu mtu hakuna mwingine mu maisha yako kama na huyu, juu ya vizuri vyenye amekutendea, vyenye unamuona hako vyenye anakufanyia. Me unasahabu kama huyu ni mwanadamu, kesho anaweza badilika, anakugeukia mtu mwingine. Amen, amen. Unasahabu. Sasa hakuna mtu hapa mdunia mwenye hana udhaifu. Amen, amen. Hakuna mtu hapa chini ya jua mwenye hana udhaifu. Ukimpendea mtu mazuri yenye kwa nakutendea leo, jitayarishe kesho atakukwaza. Jitayarishe kesho ni mdhaifu. Saa hii angala na kufurahisha, me kesho kuna kwa atakukwaza. Ukijua hii, kesho hautakuwa na chuki na mtu. Amen, amen. Ukijua hii, kesho hautakuwa na chuki na mtu. Kwenye ndugu yako alikukwaza wala alikutendea kibaya, hautakuwa na chuki naye, utamchukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu utajua ya kwamba malgré mtu yuko ananitendea mema, leo anaonekana rafiki mzuri, mekule mbele ni mtu anaweza badilika, anaweza nikwaza. Na ukijiantendre na hili, kesho akikukwaza utakuwa tayari kumsamehe. Juu ulijua maana ya mwanadamu, sababu ulifunzwa hii maneno. Amen, amen. Mko mnanisikia? Hakuna mtu mwa hii dunia mwenye kwake na udhaifu. Hakuna. Sasa kama upendo yako haiko niveau moya na vyenye uko naambia mtu, kama upendo yako haiko niveau moya na msamaha yenye uko nayo kundugu yako, vyote vyenye unaweza kuwa uko namwambia mu maisha ni bongo yako. Amen. Kuna mtu anasikiliza vizuri pale? Mimi nasema hivi, kama upendo yako haiko niveau moya na huruma wala msamaha kwa ndugu yako, vyote vyenye uko namwambia unampendaka ni bongo yako na mudanganyaka. Amen. Na kama unajua ndani mwako hauna roho ya msamaha, usipendaki. Usimwambie mtu unampenda. Juu nilikwambia upendo ikitoka lazima chuki naingia. Undugu ikitoka lazima fitina iingie.
Hatutadanganyana. Burafiki ikitoka, bundugu bukitoka, lazima fitina iingie. Hatutadanganyana, lazima chuki iingie. Ni pale mupange inakuwa kumkono, shoka njoo inakuwa kumkono, saa tu chuki naingia. Sifa kwa Yesu milele. Mungaliki pale. Sasa ukitaka kumpenda mtu, hakikisha kama level ya upendo yenyewe ulimpenda rafiki yako iko kudisi, kamata na msamaha nayo uitayarishe ku niveau 10. Amen, amen. Muko pale? Kama unampenda ndugu yako wala rafiki yako, unampenda ku niveau 10 10, tayarisha na msamaha yako ibakie kwa ile niveau 10, njoo kumpenda. Sasa kama level ya upendo yako haiko level moya na msamaha kwa ndugu yako, byenye uko unamwambia kila siku nampendaka ni bongo yako. Haleluya. Hakuna mtu anaitwa Evelina Mirindi pale, abarikiwe. Sifa kwa Yesu. Mko mnanisikiliza? Maneno yenyewe kwa leo iko saa bachacho njo batanielewa. Meni maneno ya kweli. Maneno ya kweli ya mtu wote, akuwe mpagani wala akuwe Mkristo. Injo inastahili. Amen, amen. Sio kama ngali mnanifuata pale vizuri sana. Kama hauna roho ya msamaha, usikuona ambia watu kama unawapenda. Oh, mimi nakupendaka, mimi nakupendaka, mimi nakupendaka. Kama ndani mwako hamuna roho ya msamaha, usikuwa unadanganya watu ya kwamba unapenda watu. Hawezi kuwa na upendo kama huna msamaha. Hapana, ikuwaki. Amen, amen. Mimi najua mko mnanifuata pale. Juu ya nini mimi nasema vile? Mtu haezi umizwa roho na mwenye akupenda mu maisha. Amen. Iko sawa yanisikia. Mimi nasema hivi, mtu haezi vunjika moyo na mwingine, wala mtu hawezi kukulumiza moyo kama ukumpendaka ule mtu. Ukiona mtu analumia anakuwa desi. Ukiona mtu anavunjika moyo kabisa, vraiment anaumia juu ya mwenzake mwenye alikuwa anapendana naye, maana yake kulikuwaka upendo. Kwenye hakuna upendo hauwezi vunjika moyo juu ya mtu. Ukiona mtu anavunjika moyo juu ya mwenzake, pito unajua huyu mtu alikuwa anampenda, njoo maana. Juu bila upendo hauwezi umizwa juu ya mwenzake. Sifa kwa Yesu milele. Mko mnasikiliza? Nilisema sitakawia hapa, ndakuwa na muda mfupi sana. Lakini nataka mwa hii muda mchache mfupi ikusaidie sana. Amen, amen. Sasa niveau yenye watu walipendaniaka hapo mu maisha, njo niveau yenye watu wanakatalianaka hapo. Amen. Mko mnasikiliza hapo vizuri? Level yenye watu walipendanaka mu maisha, njo level banakatalianaka mu. Kama mulipendana mu niveau 100 na mukikatalana, njo niveau ile yenye mutachukiana. Amen, amen. Ndio maana kuna hatari ya chuki. Na kama unajua kama hautabeba msamaha mu maisha yako, achana na vya kupenda. Usikone ambia mtu I love you. Ah ah. Juu soko naambia mtu I love you. I love you sweetheart. I love you chérie. Je t'aime chérie. Ungekuwa unasindikiza na ingine maneno, unakuwa unamwambia chérie wangu, hata bifike haya to nitende nini? Mie mwai Bulaya sitakuitiaka we polisi, ndakusameaka mkila kitu. Njoo vile vile vitu vinapasha tembea. Muko mnasikiliza? Soko naambia daddy, mimi nakupendaka sana. Sina mwingine juu yako. Sitapenda mwingine mwanamke mwa hii dunia. Hakuna mwanaume mimi naweza penda mu maisha hata umwe nikufe, hata bikuwa. Sasa uko napanga ile maneno kwa unatayarisha pia ingine neno yenye nafata ile ya kwamba hata unipige makofi, hata uoe bibi wa pili, mimi sitakuitiaka polisi, hata bikuwe aye, ndakusameaka mpaka kufa. Njoo vile ile maneno inapasha tembea. Amen, amen. Kama hauna ile maneno ya msamaha, Usikuona ambia mtu nampenda, je t'aime, I love you. Hapana, mwenye anapenda mwingine kiukweli anamchukulia madhaifu. Hawezi itia polisi mtu mwenye ulipenda. Amen. Maana upendo ya kweli haitendeanake mabaya. Upendo ya kweli inafinikianaka maaibu, inafinikianaka zambi, inafinikiaka makosa. Amen. Ukimpenda mwenzako upendo ya kweli, hata kama angelikukosea, wewe hautatia chuki, utamsamehe. Juu upendo inafinikaka wingi wa makosa na zambi. Ndio maana nilikwambia kama hutaweza kusamehe mu maisha yako, usikuwa unadanganya watu aseme unapenda. Hauwezi penda na hauna msamaha. Vingine vyako vyote ni bongo mtupu. Sifa kwa Yesu milele. Hakuna mweko nasaidiwa. Siwapatia maneno pa. Na wakia na 5 minutes ni kuache. Amen, amen. Unaitika tubakia na 5 minutes ni kuache. Muko pale wala hamuko pale? Mungali pale? Okay. Nataka niseme hivi, ndugu yangu mpendwa. Unajua kuna watu ambaye wanakuwa wanakrea peke makonflikt kwa nguvu na marafiki yao. Kwa nguvu. Unapenda mwenzako, unafanya kila kitu juu ya rafiki yako, juu ya ndugu yako. Lakini vyote mwenyewe uko unafanya ni mumai. Haonake. Kuko watu waliumbwa vile. Anapenda urafiki. Mebizuri vya rafiki yake havionake, hata umfanyie nini. Hata ujifanye aye, atakutoka tu juu chuki ingie. Atakutoka tu. Lazima upendo imuishe tu juu hana amo msamaha ndani. Hata ujichanje damu itoke. Kuna wale watu sasa binaumizaka mtu mwenyewe ana upendo na msamaha. Njoo mwenyewe binaumizaka. Me ukikutana na huyu mtu mwenye hana msamaha mu maisha, hata umfanye atakutoka tu, atakutoka tu. Ndio maana mimi nataka niseme hivi. Usijisifu, hapana kujisifu juu uko na nguvu ya kukimbiza uongo ya mwenzako. Na kama uko na nguvu yenyewe uko nakimbiza mobongo ya mwenzako rafiki yako, usimalize nguvu zako zote, kamata nguvu zimoyo ziweke akiba. Juu saa utakuya kutana na ukweli ya ule rafiki yako kwa uongo yenyewe uko na mkimbiza hako nyuma. Mbio yenyewe atakukimbiza weye. Kama ukutayarisha akiba ya mbio, acha nikwambie, utajuta nguvu zenye ulikimbiza kama uongo yake. Semeni amen. Mtu mmoja anisikia pale. Mimi nasema hivi, wakati uko natayarisha nguvu ya kukimbiza bongo ya kuaibisha rafiki yako mumaisha, sawa, usimalize zile mbio zote, zile nguvu usizimalize zote juu ya kukimbiza bongo kwa rafiki yako. Weka hako nusu kidogo ya nguvu, juu saa utakutana na ukweli yake, ile ukweli yake itakukimbiza. Sasa kama ukutayarisha kanguvu kakukimbia, acha nikwambie, wewe utakimbizwa zaidi. Ukweli yake itakukimbiza kushinda mbio yenyewe ulikimbiza kama uongo yako. Nikusema sasa uko naongea maneno ya mwenzako ya uongo, punguza kumaneno. Punguza kumaneno, usimalize maneno. Juu saa utafika sur terrain, uko navalisha rafiki yako maneno ya uongo, rafiki wako wa karibu, ndugu yako, uko navalisha maneno yenye haujue kwenye na uyafikaka. Sasa uko namsemea rafiki yako maneno ya uongo ya vyenye viko mbali kwenye we hauyafika hata kufika. We unavipatia nguvu, unavipanda, unavipagala, unavitakatisha sana. Punguza kumaneno, kwa unaacha reserve ya maneno.
Juu saa utafika sur terrain, wakati utafika sasa kuona ukweli, kinywa itakuyala mai. Kama ukuachaka neno kidogo, hautakuwa na vyenye utasemaka kufuli ndio utatia mkinywa. Juu ulishamaliza maneno juu ya uongo kurafiki yako, utakosa vya kusema. Lakini mimi nawaletea hivi maneno maneno biko compliqué. Kuna mahali kuna nisikia kini? Iko sema maneno iko nguvu sana. Lakini wakunisikia Kiswahili kwa nanisikia bien. Sa uko unasambaza sambaza maneno ya uongo juu ya rafiki yako wewe. Kuwa na breke kidogo kidogo. Kuwa na acha acha akiba, usimalize maneno yote kumtobola tobola rafiki yako. Tena vyenyewe ulisikia sikia kwa mbali. Menaona unga mkono, unaanza vipatia nafasi, unapanda maneno kabisa, unatakatisha. Ila shauri mimi nataka kukupatia hivi juu ya rafiki yako wala ndugu yako. Ukisikia habari yake yenyewe iko kule mbele, punguza kumaneno. Acha akiba, jua uyayua kweli. Sa utafika ku ukweli, kama ulimaliza maneno utapata haya. Batakwambia useme sasa, utakosa talo wa kusema. Kumbi weka akiba ya maneno, punguza. Bwana Yesu aturumie. Mungaliki pale. Kwa nini mimi nasema vile? Wapendwa ambaye mko mbele yangu, kila siku bongo inaishaka tu na bongo, na kweli kila siku naishana kweli. Sifa kwa Yesu milele. Mimi nasema bongo? Mimi nasema hivi, Evelina Mirindi, ukweli kila siku inamaliza tu na kweli, na uongo kila siku inamalizana bongo tu. Juu hakuna siku bongo inaweza kimbia kisha iache ukweli nyuma. Banafatanaka tu, upende usipopenda. Yesu wangu uko mwema baba. Mimi nasema hivi, hata uongo ikimbie hai, hata bongo iko na kurse aye inakimbia saa sansere, ukweli nayo inakuwa nyuma ike naifata, haitaiacha. Hata ilitangulia, bongo imetangulia na mbio moya ya grave ya sansere nyuma, ukweli na kuyeke naifata tu paka itaikutana kwenye lichokea. Ndio maana nyorosha tu mdomo yako biesa mushushwe. Nyorosha tu. Nyorosha tu. Kubomola bomola rafiki yako, kutiatia machuki. Chongola tu mdomo biesa mushushwe. Lakini ujue kwamba amuye mushushwe. Nye mulitoka bakote gani? Nibe nyamu ye panya mwa wanaita mushushwe. Ni panya mwana kwa na mulomo na kwa chongo sa musumali. Chongola tu mudomo kwa kuaibisha ndugu yako na kumvalisha rafiki yako, kukokota machuki yenyewe na kichwa na miguu. Lakini ujue kwamba uongo yako ike nakimbia sana. Me usisahau kama kweli nayo iko nyuma ike nafata. Banafatanaka bongo ya chake kweli banakimbizanaka mpaka kuna kwenye batakutania tu. Sifa kwa Yesu milele. Sinibambia maneno niko naongea leo hiyo compliqué sana. Ni maneno ya faida kwa mtoto wa akili, wa masikio iko anasikia. Sasa kama mtu anaweza kupangia uongo mwenzake na maepreve, unajua kuna watu wanayoatia uongo. Unajua kuko watu wanayua prepare, anaweza kuorganize uongo, anapangia mwenzake rafiki yake uongo, anaitafutia na maepreve. Mimi nakwambia tena kile kibongo kenye kiko na maepreve Kinakuwaka na nguvu na kinapataka watu mingi bakukisapoti. Bwana Yesu aturumie. Muko mnanisikiliza? Kuko bimabongo bingine vya banapangia yako mwenzako anaweza kukupangia tena rafiki, ndugu. Anaweza kupangia ruongo lumoya na analutafuta kona maepreve kabisa, maevidence ziko anazitafutisha, na ile bongo yake itapata kabisa watu mingi. Kila mtu anasema mlisikia kabisa vya ule mama, mimi nakwambia nilijionea. Uyaona mama, na message ziko zingine biko anasukuma WhatsApp uyaiona. Kunaweza kuwa maepreve ya uongo na inapata watu mingi, lakini saa kweli itakuya, itazika bale bote, itabazika kweli. Ataigawie kweli na bakia kweli. Ata kweli ichelewe, igawie, saa itakuya, itameza ile uongo yote. Kweli na nguvu. Tena uongo yenye wanakupangia na maepreve na mabitu gani? Inapataka watu kabisa, wafana wanakuwa hivi. Paka mnazania sio mtu mnamumaliza kabisa, manake unaiona mumaliza naisha lote bongo yako. Kweli iko nyuma ike nakuya pole pole. Kweli ike nakuya. Sa kweli itafika, itakuzika na weye na bafana yako yote ya ile bongo yenyewe ulipangia mwenzako. Nyewe wote itabazika mshimu moya. Kweli. Ndio maana wewe mwabiko anakupangia uongo, anakuvalisha valisha vitu, rafiki yako anakuvalisha valisha, hakuna probleme, tulia tu, hapana pigana na watu. Kweli na kuya pole pole itafika tu. Ukweli itafika tu, itajulikana. Na siku ukweli inajulikana. Atukuzwe Bwana. Hakuna mwenye anasaidiwa, lakini ni mashauri ya foa aisaidie kitu. Acha bakupangie, acha rafiki yako afanye kile anataka juu yako. Muombee tu. Usifikiri kama ile uongo yake itabaki yake geuke kweli. Bongo yake itabaki yake bongo, itamalizana bongo tu, kweli itajulikana. Usipambane naye. Usifanye chuki naye. Muombee tu, musamehe. Mtafute, mwambie tutengeneze. Ndugu yangu, mimi sitaweza chuki na wewe. Uko rafiki yangu. Mtafute yeye. Tafuta yeye. Akipenda akuone bumbafu. Njoo vile mimi nakuwaka mimi. Muulize historia yangu. Muulize tu historia. Beba bananiwa bataandika ma comment pale. Ba mingi bananiwa mwa ile position. Kuna beba bataandika hata ma comment pale. Hata kama mtu alinifanyiaka nini, mwe ushindikane, inafika kwa ile niveau yenyewe makale na bakia mkichwa yako. Njoo Biblia inasema. Mimi napasha jishusha mweye, napasha kukuomba msamaha, napasha kukutafuta hata uko wapi. Omwe nitembeze nende nikufate, na kama uko mbali omwe nikupigie simu. Kama utakatala unajisimama hapo, hauna roho ya msamaha, hapo makale na bakia mkichwa yako. Mesiwezi karibisha chuki wala fitina niikale nayo. Kila mtu wa chuki ni muuaji. Tengeneza na rafiki yako na ndugu yako. Kama atashindikana, mwachie sasa Mungu. Meweye fanya hatua. Chuki inauaka, chuki inaua. Conflict, hene, fitina ni uwaji, ni mpanga. Ndio maana kama utamtafuta mwenzako, mtafute tu leo. Usipomtafuta maana yako unabakia ile mpanga, uko na chinja tu. Parapande takukuta uko na chinja watu. Unachinja watu kisha unabakia. Amen, amen. Ndio maana sasa uko naongea habari ya mwenzako ya kwenye uyafika. Uko na yeye kama naonga utapafika tu, kweli utaiona, utaikuta kule mbele. Utaikuta kule mbele. Ongea tu mzuri habari ya rafiki yako. Ni mafitina na machuki yenyewe uko napanda, uko naleta kwa nguvu. Lakini kule kwenye uko naenda utakuya kutana ukweli tu. Lazima usizanie itaishia munjia mwa ile bongo yako. Fanyia rafiki yako kila kile unataka. Ukweli utaifika hako tu. Utaifika hako tu. Na ikikuya Inakuwa kumalizia. Kumalizia ukweli na kuya kumaliza. Acha we mama bakupangie tu aseme ulizini balikuona na bwana fulani, banakuvalisha, bakamate mafoto yako, bageuze geuze, bafanye mamontage, bakutie buchi, hakuna probleme. Kama ni bongo, hata balikutia buchi kumtandao, kule mbele kweli tarudishaka vyote. Ule mwenye alikufanyaka vile, kuna siku atarudia kutubu hapa kumtandao, yeye peke kweli haishaki mpaka hata uwe mtu uko wewe peke, kweli itakutafuta mpaka itakulogota tu. Ndio maana fanya vyenye uko nafanya, unakuwa unadhania njoo mwisho, lakini kweli iko na wewe, itakulogota tu. Itakulogota. Ndio maana pana kwenda na bishabisha mwenzako kumvalisha valisha vitu vyenye haviko. Kweli itakuaibisha kule mbele. Kiango yenyewe uongo yako ilimwaibisha ndugu yako. Kweli wewe itakuwa kukuaibisha kushinda aibu ya mwenyewe ulisemea bongo. Kweli wewe itakuwa kukuaibisha zaidi. Kama ulikimbizaka uongo ya mwenzako 100 km, kweli yake itakukimbisha wewe 500 km. Ndio maana fanyeni yange. Wakati upendo inapotea, chuki inaingia. Na chuki inapoingia, pita unajua kuua kunaingia. Aseme mtu wa chuki wowote hana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Uzima wa milele haimo ndani mwake. Biblia inamuita ni muuaji. Chuki yoyote kwa mwenzako yenye ulishakatala kutengeneza, mwenzako anakata, mwenzako anakusii, mwenzako anakubembeleza na matengenezo mkue bien, wewe unakatala, unabakia na chuki. Acha nikwambie, huko genocidaire. Sabiko wanatafuta ba main armée, lazima na wewe bakulogote. Amen. Na parapanda ikilia, wewe unabakia pamoja na wauaji, hautaingia. Muuaji hana sehemu katika ufalme wa mbingu, hana sehemu katika uzima wa milele. Mtu wa chuki, tengeneza leo. Pigia ule mtu simu, wewe ndio muone kama anashindikana, basi utakuwa umetakatisha we na Mungu wako, kisha makale na mbakia mkichwa. Amen, amen. Juu mtu anaweza bakia na wewe na chuki, ulishatengeneza naye, unafanya kila kitu, meye hatenge manake, haitikake yake, anabakia na chuki yake. Haya, yeye na Mungu wake. Makala iko ukichwa yake deja. Hey. Sasa kuliko kuishi muburafiki na mtu mwenye anaweza, heri uishi na mtu mwenye anawezekana. Juu unaweza kuwa na mtu mwenye ni rafiki yako, anaweza, lakini hawezekanake mu maisha. Sasa heri uishi na mtu mwenye haweze, lakini anawezekana mu maisha. Juu kuna mwingine mwanaume anaweza weza sana kukupatia yola 5 ya siperi, kamata wewe nunue. Ya anaweza kugusa tu kumfuko, anaweza kamata $2 kwenda uza shenete ya oro, anaweza. Mbe tabia zake haziwezekanake, hawezekake. Hata apewe mashauri hawezi wezekana. Me anaweza kukununulia we mama gari, kamata gari. Kamata yola ya baze njoi, kamata. Anaweza kugusa kumfuko, anaweza. Me tabia zake haziwezekanake. Hata shauria, hata umwambie nini, hata ufanye, me anaweza tu kufanya, me hawezekane ule mtu. Sasa heri uishi na mtu mwenyewe hawezi, lakini anawezekana. Juu unaweza shikana na ule mtu mkono, unamsaidia mpaka anaweza. Juu ni mtu wa kuwezekeka. Sifa kwa Yesu. Unasikiliza vizuri? Mtu anaweza kuwa hawezi, me ni mtu wa kuwezekana, ni mtu wa kusikia, wa kuelewa. Heri uishi na ule hata hawezi. Juu unaweza kumsaidia ule, mnaungana naye mkono, unamfundisha sote, unamuonesha, mwisho kesho naye mnaweza nyie wote, naye anaweza. Keo uishi na mtu mwanaweza mwenye hawezekaki.
Kuko rafiki mwenye anaweza kukupatia kitu, me hawezekanaki. Anaweza fanya hii jambo leo kwako, lakini pale mbele haiko kuwezekana. Haiko. Mnanisikiliza? Kuko mwanamke mwenye anaweza ingia mundoa, anaweza ingia mbunyumba, me haezi wezekana kubujenga, hawezi. Anaweza ingia mundoa, anaweza fanya mariage bien, me jua wezeke sasa, jua wezekane mwa ile ndoa. Ah. Amen, amen. Wakili kwa ananisikia bien niko natasema. Sasa mimi nataka sema hivi. Kuna wakati unaweza furahia kupata marafiki wengi. Marafiki banakumwangikia kabisa, marafiki banakuyalia, unasema oh, vraiment Mungu alishanipa marafiki kweli. Mimi peke yangu marafiki hata 20. Unaweza furahia kuyala na marafiki. Lakini usisahau kama siku moja aba rafiki banaweza kukutoka wote, unabakia na marafiki wawili. Amen, amen. Aba rafiki wote banaweza kukutoka, unajiretrouver siku moja unabakia na marafiki wawili. Sasa mimi nakwambia wakati wenyewe unaweza ona marafiki wote banakutoka, unabakia na marafiki wawili. Isikuumize kupunguka kwa marafiki, isikuumize. Au contraire, unaweza zania unapoteza marafiki, njoo vile wewe unazania, kumbi Mungu anakupunguzia barafiki benye balikuwa habamérite kuwa barafiki yako. Maneno iko compliqué. Hakuna mtu anaitwa pale Asha. Asha Mwambi baby, hauko pale, ubarikiwe. Mimi nasema hakuna mtu anaitwa Asha pale, Asha Mwambi baby. Abarikiwe na Mungu. Iko kama iko abarikiwe. Nataka nirudilie neno. Mimi nasema hivi. Unaweza pata wingi wa marafiki unafurahi. Unazania wingi wa marafiki njoo raha. Unafurahi unasema niko na marafiki, niko mtu mzuri. Na wakipunguka wote roho inakuuma. Mimi nakufasiria leo kama baba yako. Kupunguka kwa marafiki yako benye ulikuwa nabo bisikuumize. Isikuumize. Inaweza kuwa kuko kunapunguka njo batu benye balikuwaka bamérite kuwa barafiki yako mu maisha njo benye biko wanapunguka. Ni tofauti na benye wewe ulikuwa unawaza. Ulikuwa unawaza babote 20 ni barafiki, njo benye ulikuwa unawaza. Bakipunguka na kushauria bisikulume. Ni mabandi njo ike napunguka. Ni batu benye balikuwaka bastahili kukusogelea, njo benye banapunguka mu maisha yako. Niliwaambia kama leo maneno iko compliqué. Iko compliqué, maneno iko naongea iko very complicated. Me baakili biko nasikia maneno yenye mzee iko anasema. Hii ni maneno ya milago. Mungu amenipatia maneno niko kumilago. Ni maneno mazito na mimi siko naielewa vizuri. Lakini niko naenda na logota logota na mie ndani. Ni maneno mazito. Kuelewa hii kitu haiko black. Juu comprendre hapa rafiki bote kisi banaenda bote bisinilume. Manake kuna punguka njo baba ya maisha yangu benya bakukua bana meritea babote. Bali jiletaka letaka nikafurahi. Me Mungu ananipunguzia hapo. Ukiua ile habita kuluma. Me kama huyo tabakia na susiba na nitoka, manake sasa bitakuwa ye eske nini njoni nilibafanyaka, hakuna viole nilifanyaka. Banapunguka balikuwa bastahili kuwa barafiki ya maisha yako. Mungu anawapakula, Mungu anawasukula, anawapitisha kifagio yeye peke. Mungu anapitisha kifagio. Kuna wakati Mungu akaona uko ndani ya kweli, marafiki benye bana maana kwako, benye banaweza kutendea mabaya kesho, Mungu anawafagiaka, anawatoshaka yeye peke bila msukumano, anawatupa nje. Bisikulume. Gisi ulikuwa na wazia haiko njo vile. Abakukuwa marafiki, acha bapunguke.
Nibaache sasa. Na mimi nikwesha sema ndafuata hapa dakika 30 mio nisha itambusha. Simina reverse. Niendeleshe kidogo. Nibakulisha ingine hata dakika 10. Mpokee kubitu. Bitu ya mbinguni. Vitu ya mbinguni. Mungaliki pale. Bisikuumize. Bisikuumize. Okotre Mungu anaku. Juu rafiki wa kweli hawezi kukutoka. Amen, amen. Rafiki mwenye alikupendaka kama ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli hawezi kukutoka. Rafiki wa kweli hata kama unaweza pungukiwa atakuchukulia. Anajua kama saidi kimtoka mwenzetu, upendo ikitoka, chuki itaingia, na chuki ikiingia mimi nakaribisha shetani. Rafiki wa kweli hata ukimkosea, upendo yenyewe iko nayo kwako inafinikaka makosa yenyewe unamkosea. Unasikia anakuambia ndugu yangu mimi nakusamehe. Unaona kama ni reverse. Jana ulinikosea, ile simu nilipigia jana uliongea mubaya, lakini uko rafiki yangu niliona tuko sa vraiment ulikuwa na matasio mwanza mbaya mbaya, sasa ulikuwa na maprobleme. Mimi ulinijibia mbaya jana, tulikuwa na wenzetu vraiment pale kwa mkutano ya mama, majibu yenyewe ulinijibia pale haikukuwa bien, lakini nilikuchukulia tu nikanyamaza, tuko rafiki yangu singe na mimi kujibia pale. Juu ningekujibia tungejaibisha mbele ya wenzetu ba mama. Ndio maana nilinyamaza. Amen. Huyu ndio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli anachukuliaka ndugu yake, anachukuliaka rafiki yake. Ndio maana nikwambia, ukitembea na chungu ya upendo pale karibu, tia na chungu ya msamaha. Ila viungu mbili naenda pamoja. Kama uko na chungu ya upendo hapa, tayarisha na chungu ya msamaha. Jua utaambia mtu na mpende na umutarashie msamaha kesho, ni mwanadamu anaweza geuka. Vile vile ulimpendea leo mwenye alikutendea vizuri, kesho anaweza kukukwaza pia. Jitayarishe na kumsamehe. Ni binadamu, kila mwanadamu iko na faiblesse. Kila aliyeumbwa na Mungu iko na udhaifu. Sie wote watumishi wetu tuko tunabahubiri hapa, na sie tuko na udhaifu yetu. Ukinichungia kapata hapa aseme niko mhubiri niko nani? Aha, upendo itaruka, chuki naingia. Amen, amen. Sie wote tulinyonya liziba mwanamke, kila mtu iko na udhaifu wake. Kama utanipendea hii mema, kubali pia utanichukulia kwa hii madhaifu. Hii njoo upendo wa kweli, njoo urafiki ya kweli. Na ukajua vile niko nakwambia, kesho hautalumia na ndugu yako na marafiki yako kule mbele. Utakomprendre vitu, utatembea bien na hutaachana na Mungu. Na hakuna siku chuki itakuingiaka kama una comprendre vile niko nasema. Ukielewa hii maneno niko nasema, unaipatia nafasi kwa moyo wako, hautakuwaka na chuki na rafiki yako. Haitakuwaka. Amen. Ndio maana nilikwambia upendo na represente Mungu na chuki inamrepresente shetani. Upendo ikipata tu mlango ya kutoka, ale chuki nayo anapata mlango wa kuingia. Ndio vile wanaendaka biko na windana windana. Shetani anatokaka, Mungu anaingia direct. Mungu anatoka, shetani anajitupa direct. Ndio vile banaendaka. Upendo ikiruka, ale fitina naingia direct. Ndio nakutana watu mlikuwa bien, mlikuwa disi na rafiki yako. Mimi nakwambia kama yafika uyakula. Au manake hata kama hauyareseo mpigie tu kwanza simu usikie vile iko. Mkiachana ile upendo inatoka. Lufitina nalo unakuyaka lwapata vile vile. Unaweza muona kule mtu mmoja kwa hawezi lala bila hata ya msikia sauti. Hauwezi tafuna chapati kama kumwachia kipande. Ataanza kuwa anatokea kule ukimuona unakamata hii barabara ya huko. Juchuki inaingia. Shetani anaingia, mauaji inaingia, na ile saa ukipata sumu uko tayari kuimupa. Ukipata tu kusikia alikufa utafanya fete, juu uko na chuki ulishamuua. Mtu mwenyewe haiko upande wako. Unataka kuniambia haiko upande wa maadui? Kila mtu mwenyewe alikuwaka upande wako na saa hii haiko tena upande wako. Hakikisha alishakuwa upande maadui, apende asipopenda, akomi kote ya baenemi, alinga alinga te. Wowote mwenye iko upande yenu, manake iko upande wa maadui. Chuki lishaingia. Asikudanganye, upendo ikitoka chuki naingia. Bwana Yesu aturumie.
Ndio nikwambia upendo unafinikaka mabaya. Rafiki wa kweli hawezi kukutoka. Hata kama kukakuwa shida, anakusaidiaka. Anakufunikiaka aibu. Anakuchukuliaka, anaangalia hata siwezi poteza hii upendo. Lazima pia nitembee na msamaha. Vile niambiaka ndugu yetu kama mimi nampenda, lazima nitayarishe na msamaha. Kesho anaweza pungukiwa, ni mwanadamu. Ukijua hii maneno, hata bibi yako munyumba hamtavunja ndoa yako. Ukijua tu maneno niko nakwambia, na bwana yako hautavunjaka ndoa yako. Ukijua kutembea na hii amuru yenyewe uko napatia bwana yako na unatayarisha chungu ya msamaha pembeni, nakwambia hata bwana yako alitongoza, ile msamaha yenyewe uko nayo utamsamehe, mtaendelea tu na vitaisha venye alikuwa kwako. Ukijua tu hivi vya niko nakwambia, hata ni mchungaji wako anaweza kukukwaza, hautaona kama ni mchungaji. Utasema ni mtu tu naye sana watu wengine, acha nimchukulie mchungaji wangu, na mtaenda tu naye. Ndio maana upendo inafinika kama mabaya. Tembea na msamaha, tembea na upendo, na usisahau nayo kutia na msamaha karibu. Mwanadamu kazi yake ni kukosea mwenzake mwanadamu. Leo anaweza kuwa bia asubuhi, magharibi anaweza onekana mbaya. Kama hakuna msamaha ndani ya marafiki wawili, acha niwaambie chuki itaingia tu. Amen. Ndio maana nikwambia mtu mwenye yuko upande wako, maana yake uko niko ngambo ya maadui tu. Upendo vile ilipata tu mlango ya kutoka, pito na yua tu kama chuki ilipata na mlango ya kuingia. Na Biblia inasema achukiae ndugu yake wowote ni muuaji. Ni muuaji. Njoo ile mimi nadhani niko sawa, mimi namaliza ujumbe wangu. Namaliza ujumbe wangu wa kunisikia ananisikia. Wa kunisikia ananisikia. Natamaliza na kusema hivi. Chuki ni uuaji. Chuki ni uuaji. Epuka kukokota chuki ndani ya urafiki. Usiko naambia watu nakupenda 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 na una roho ya msamaha. Kama una roho ya msamaha, epuka kuwa unaambia watu kupenda. Epuka kabisa. Na ukiwa unamwambia mtu nakupenda na hauna habari ya msamaha muweye, vyenyewe unakuwa unamwambia vyote ni uongo. Ukijiprepare kwenda kupenda, jiprepare kubeba pia na msamaha isibakie nyuma. Amen, amen. Ukiamua kutaka kumwambia mtu mimi nakupenda, tayarisha kesho asubuhi, huyo utamwambia mimi nakusamehe. Amen, amen. Najua uko mbele yangu. Wewe njoo unajua vile uko naishi. Nani mtu mwenyewe saa uko naye chuki? Mwenyewe unayo uko naye chuki. Jua kama haiko mapenzi ya Mungu, ni uwaji njoo uko. Juu kila kichuki kenye uko nacho. Furaha yako sasa usikia anakufa. Furaha yako usikia anafanya aksida. Na ukipata mwana kupatia kitu kibaya cha kumuua, utakifanya. Deja uko muuaji. Chuki yote ni uuaji. Wewe njoo unajua uko na vivre hai. Mwenye mko naye chuki, tafuta utengeneze naye. Mpigie simu, jishushe. Kama yeye atafanya mabega haiko problem. Wewe uko unatafuta Mungu. Ondoa chuki isipate nafasi mroho yako. Uko Mkristo. Hautaenda mbinguni na chuki, haiwezekani. Chuki ni uuaji, ni mipango. Ambia ndugu yako leo, frere nisamee. Mtume Manuel amenifundisha. Mimi naisikia, unisamee ndugu yangu. Tuendelee kuishi vile kwetu tulikuwa tunaishi. Uko rafiki yangu. Shetani njoo adui yetu. Wewe ni rafiki yangu, uko mwenzangu binadamu. Nilibwa zamu na shetani. Sema ile maneno, haiko probleme, haitakulomba pesa. Sema tu ile maneno, mwambie ndugu yako, atarudisha roho. Mtarudisha tena upendo wenu, chuki itatoka. Na upendo ikirudia, chuki inatoka, shetani anaenda. Mkirudisha tu upendo, Mungu anarudia. Mkirudisha tu msamaha, Mungu anarudia. Njoo kizuri. Mtafute, mtafute kama iko mbali, upigie simu. Na kama iko kuoneza, tembeza 20 minutes, 25, 30 minutes, tembeza. Umtokee surprise kwake, umwambie mimi nakuja tutengeneze ndugu yangu. Na pia tutengeneze maisha tuko tunaisha haiko ya Wakristo. Maisha ya chuki haiko yetu. Tulikuwa tunapendana sana, shetani atuiba zamu, angalia leo vile tunaweza kuishi. Utaona tena samu natengeneza, kibambazi kinaanguka, kutarudia tena furaha ya mpya. Hii njoo Ukristo. Chuki haiko Ukristo. Fitina haiko Ukristo, ni uaji, na muuaji hana sehemu. Amen, amen. Ya, mimi nadhani mimi nawasaidia. Nawasaidia kabisa.
Mimi na maneno ilikuwa mazito sana, ilikuwa nguvu sana, lakini wakunisikia na nisikia. Objectif yangu nilikuwa nakuonesha hatari ya chuki. Hatari ya chuki ni kitu kibaya katika maisha. Mie roho yangu mimi niko nawafundisha, sipende chuki. Sipende conflict, fitina siipende. Ukisikia mtu mwenyewe anakuambia niko naye conflict au kuko jambo na siaenda kumuona, mie peke kumtafuta, ula nakudanganya. Ula nakudanganya. Ukisikia niko na jambo na mtu akikwambia siaenda kumuona, anakudanganya. Amen. Njoo maisha yangu ile, njoo maana mimi nawafundisha hivi. Siwezake. Hata ni mtoto mdogo ndakupigia magoti. Bebe unisamee, niko baba yako nilikukosea, sikuyua, unisamee, unanisamee mama. Ndio. Njoo yangu vile. Mimi nakuwa bumbafu kwa kuomba msamaha. Bumbafu hapo unaniona. Bumbafu hapo unaniona bie yuma, kujua msamaha, mimi nakuwa vrai yuma. Mimi napasha unaelewa na kila mtu juu ya msamaha. Juu mimi nakatala chuki bakie mumi. Juu nikibakia na chuki ndakuwa muuaji na siwezi kuwa na ufalme. Ndio maana mimi nabapanda hiki kitu. Amen, amen. Hakuna baba anajua maisha yangu niliishi nao pale kama niko nasema bongo. Mimi napasha kukukaza tukue bien kwa nguvu mpaka ushindikane. Na ukishindikana basi haiko tena vyangu. Ukishindikana haya sifa kwa Yesu milele. Amen, amen. Injo maisha Ukristo na injo mimi nabapanda kama baba yenu. Mimi nashukuru sana, nachukua pia muda wa kutosha. Acha niende ni encadre mhubiri wetu kutoka Texas. Tuko tunajiandaa 13h hii, 17h turushe vumbi pale ku Jesus Comes Soon. Na kesho tuko na mkutano mkubwa wa injili nje, ni croisade nje, tutarusha vumbi poussière. Amen, amen. Basi mimi nakusaidia na hiyo katika mchana wa leo. Wewe ambaye tulikuwa pamoja, acha Mungu wa Mtume Emmanuel akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Acha nikuombee basi, tuone kama utapata roho ya kuomba ndugu yako msamaha, rafiki yako, mrudishe tena picha yenu. Ile chuki itoke, shetani aondoke, Mungu arudie tena katikati yenu. Maana parapanda iko njiani. Amen. Baba, nakuheshimu. Nashukuru kwa yale ambayo umenipatia. Yenye umeniruhusu ndio nimesema, na yenye haukuniruhusu Baba sikuisema. Sifa zikurudilie. Kuna yule iko mbele yangu, neno lako alikujake bure. Kuna mtu ana chuki na mwenzake na alishindwa kuomba toba. Kuna mtu ana fitina na ndugu yake na alishindwa kuomba msamaha. Kumbe alikuwa muuaji bila kujua, sababu alikuwa hajasikia neno. Sasa neno linakuja kuleta kweli na kuleta uhuru. Baada ya huyu kusikiliza neno, ameipokea Baba. Acha hii neno msaidie huyu mama, hii neno isaidie huyu baba, isaidie huyu mtumishi mwenzangu, isaidie mtoto na mzee, kwa jina la Yesu. Kila mwenye alikuwa na chuki na mwenzake akisikia hii neno Papa, acha nguvu za mbinguni ambaye sio za kawaida zishuke ndani ya moyo wa ndugu yangu huyu, ishuke ndani ya roho ya huyu mtumishi, ishuke ndani ya huyu kijana. Nguvu za mbinguni ambaye sio za kawaida ishuke ndani ya dunia kupitia neno hii, ivunjevunje roho yote ya chuki, iondoshe chuki ndani ya watoto wako. Shetani atoke na chuki ili upate makao Mungu wa upendo ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho yote ya chuma, roho ya jiwe ipondeke leo kupitia neno. Roho ya msamaha ipate nafasi, roho ya toba iingie ndani ya watoto wako. Baba, naomba uwezo wako ushuke, naomba nguvu za Roho Mtakatifu isindikize hii neno ndani ya ulimwengu, ipenye mtandao yote mzima, iingie ndani ya mioyo ya wote ambao wananisikia na wote ambao wataifuata hii video. Wakikutana na hii neno, nguvu za mbinguni ambaye sio za kawaida, uweza wa Roho Mtakatifu isindikize hii neno, ipenye roho ya huyu mama, ipenye roho ya huyu mtumishi, kusudi chuki itoke ndani mwake na upendo ambaye ni Kristo irudie tena upya. Merci Jésus, nakushukuru sababu uko mwema, na asante kuwabariki wote tuliokuwa pamoja. Kuna wale